There are a number of issues that we wanted to come and learn for the students through the program that they have within strategic studies. One of the issues that we wanted to learn is about the blue economy, and that is why we found ourselves in Tanzania, in Zanzibar. From Zanzibar, there were also a number of issues that we wanted to learn. As you are aware, Malawi, just like any other sub-Saharan country, we are prone to disasters. You are very much aware that this year Malawi was hard hit by Cyclone Freddy. And when we had that disaster, Tanzania came to help us. And we felt that Tanzania is well organized in terms of disaster management. And so, since the students are learning disaster management as one of the modules within the strategic studies, we felt that we should come and learn from the practitioners on how they are dealing with the disasters when they occur. And the relationship between Malawi and Tanzania is a long one. We've been living cordially, and we thank our leadership for making sure that we still continue to live in coexistence.
Leo tunayo furaha kwa sababu tulipata ugeni wa wanafunzi ambao wamekuja safari ya mafunzo kutoka chuo cha unadhimu na ukamanda nchini Malawi, na lengo la kufika kwenye idara yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kujua Tanzania tunafanyaje kazi za usimamizi wa maafa hapa nchini. Lakini pia walitaka kuona masuala ya teknolojia yanatuathiri vipi katika ufanyaji wa kazi zetu za usimamizi wa maafa hapa nchini. Kwa hiyo tulikuwa na muda mzuri, tume present katika wasilisho letu, tumewapa utangulizi wa historia ya Disaster Management Department, lakini pia tukapitisha kwenye mfumo mzima wa usimamizi wa maafa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji, tukiwaeleza majukumu pamoja na wajumbe ambao katika kamati hizo. Lakini lingine tukapitisha kwenye vitendea kazi vyetu au zana nzima za usimamizi wa maafa ambazo tunazo, ambazo ndio zinatu guide katika utendaji wetu wa kazi. Kwa yote tumeongea, na baada ya hapo tukapata kipindi cha maswali na majibu na tukajadiliana, na sasa kwa kweli wameonyesha kufurahi tulipopokea, na sisi tunashukuru kwa wao kuja. Tunawaomba tena kwa intake zijazo wakipata nafasi wasisite kuja kututembelea kwa ajili ya mafunzo zaidi.